Shirika la Mtandao wa Jinsia Tanzania TGNP wameishauri jamii ya mkoa wa Mtwara mathalani wanaume kuwashirikisha wanawake katika masuala ya kiuchumi kuanzia katika ngazi za familia, hali itakayowapa nguvu ya kushiriki katika ngazi za maamuzi ikiwemo kugombea nafasi za uongozi. Akizungumza katika mafunzo yaliyoandaliwa na shirika hilo kwa wakazi wa kata ya Jangwani manispaa ya Mtwara Mikindani, Bi Rehema Mwateba ambaye ni mwezeshaji katika mafunzo hayo yaliyoanza Disemba 4, 2024 na kuhusisha makundi mbalimbali ikiwemo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, amesema mwanamke akipatiwa haki ya kiuchumi atakuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi, pia kwa kiongozi, kwa kuwa harakati za uongozi zinaambatana na uchumi imara. Wakati huo huo, Bi Rehema amesema moja ya changamoto walizoelezwa na washiriki wa mafunzo hayo ni wanawake kushindwa kujitetea, hali inayosababisha kufanyishwa shughuli za kilimo pasipo kushiriki ama kupanga matumizi ya fedha, hali inayoendelea kuwadidimiza. Hivyo amewahasa washiriki kwenda kuisaidia jamii kuleta mabadiliko. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field.
Naitwa Rehema Mwateba, ni mwanachama wa Mtandao wa Jinsia Tanzania. Tumekuja kuwezesha mafunzo ya utafiti shirikishi kwa muda wa siku 4. Jambo ambalo tumeona lishughulikiwe kipindi hiki ni lile linalohusu ushiriki wa wanawake kwenye uongozi na haki za uchumi kwa wanawake. Tumewafundisha njia au mbinu shirikishi za kufanya utafiti wa masuala ya sayansi ya jamii, na wapo tayari kwa ajili ya kutengeneza mkakati wa namna ya kubadilisha yale machangamoto wanayoishi nayo. Kwanza kabisa kwenye uchaguzi tumeona katika ujumla wake viongozi ambao ni jinsi me wako 55 na viongozi ambao ni jinsi ke wako 39. Uwiano huu sio mzuri hata kidogo, kwa sababu lakini wenye viti wa serikali za mitaa wote ni wanaume. Ni kwamba ajenda zinazohusu mambo ya wanawake hazibebwi na uongozi kama ni uongozi wa jinsi me. Kwa hiyo imedhihirika dhahiri kwamba kuna haja ya kuwa na wanawake kwenye nafasi za uongozi. Kwa mfano hilo linalohusu ukosefu wa maji, wametuambia kwamba walio wengi wakijaribu kupaza sauti kwa ajenda ambazo zinahusu udhaifu au uduni wa maisha ya wanawake huwa wanazomewa, kwa hiyo wanarudi nyuma. Lakini ushiriki wa wanawake kwenye kufanya maamuzi kwenye fedha zitokanazo na nguvu kazi za kilimo pamoja na umiliki wa hizo fedha, pamoja na kwamba kazi za kilimo wanashiriki kwa pamoja, lakini mauzo yanapokuwa yamefanyika, wanawake hawana kabisa kabisa maamuzi ya kusema hizo fedha zitumike namna gani. Tunahitaji kujenga mtandao wa wanaume waleta mabadiliko.
Kwa jina naitwa Amina Mzee Omari, mkazi wa kata Jangwani, mtaa wa Mchangani. Mafunzo niliyoyapata yamenielimisha kujua haki yangu ya msingi kama mwanamke. Katika mtaa ninaotoka mimi, katika viongozi kwa wanawake, na tuna serikali ya mtaa wanawake wanne na diwani wa viti maalum mmoja. Kwa hiyo tumezidi sisi. Kuwepo wanawake, viongozi wanawake katika jamii yetu watatuongoza kutuondolea changamoto zilizopo kama vile maji, afya. Wahanga wakubwa ni sisi pamoja na watoto. Kwa hiyo kuwepo wanawake wenzetu, najua watatutatulia matatizo yetu. Nachoshauri katika wanaume, wawape uhuru wanawake wao ili wayafanye maamuzi yaliyokuwa sahihi katika uongozi.
Kwa majina anaitwa Selemani Mohamed Njopa, ni mkazi wa mtaa wa Mabatini, kata ya Jangwani. Haya mafunzo nimejifunza jinsi ya kuangalia haki za wanawake, masuala ya kiuchumi na kuwashirikisha wanawake kwenye Nguvu kazi na kugawana kinachopatikana kwenye jamii inayotoka. Hali ya ushirikishaji wa wanawake kwenye uchumi ni madogo, yaani wanawake wanachuma tu, lakini kikishapatikana wanachokichuma wanasahaulika. Kwa hiyo niwaombe sana wanaume waiangalie jinsia ke kama na wao ni wazalishaji wa uchumi. Baada ya kupata mafunzo, ninachokwenda mtaani ni kuwajulisha akina baba wenzangu kwamba wanawake nao ni sehemu ya binadamu kama walivyo wanaume wenzangu. Ni tofauti tu ya maumbile kibiolojia, lakini wana haki ya msingi ya kupata kitu ambacho wamezalisha.
Kwa majina naitwa Edarusi Mzee, ni mkazi wa Mtangashari, nimetokea kata ya Jangwani. Katika mafunzo haya tumejifunza mengi sana kuhusu masuala ya uongozi, kuhusu wanawake na walemavu, ambapo mwanzoni tulikuwepo tuna ile dhana ya kuamini kwamba mwanamke kwamba hana sifa ya kutosha katika masuala ya uongozi, pia ulemavu au walemavu kwamba tuliamini kwamba wao pia hawana sifa ile ya kushiriki katika uongozi. Ila katika mafunzo haya tunashukuru tumepata elimu ya kutosha kabisa ya kujua kwamba wanawake pia nao wana sifa na vile vile kwamba wana uwezo mkubwa sana wa kuongoza. Ile dhana ya kuamini kwamba mwanamke hawezi kumiliki mali, hawezi kuwa katika nafasi ya uongozi au hana mawazo ya kujenga, hii dhana naomba tuiache. Na kwa elimu niliyopata mimi na hii nawashauri ni kwamba wanawake wana uwezo wa kujisimamia wenyewe katika masuala ya kiuchumi na vile vile katika uongozi. Naomba tuwape nafasi.
Mimi kwa jina naitwa Mwajuma Hatibu Muhammad, mlemavu wa macho, natoka kata ya Jangwani, mtaa wa Milumba. Nilichojifunza kuhusu kushirikishwa katika vikao, toka nimepata ubovu wa macho sijashirikishwa katika kikao chochote kile. Jamii ninayotoka naona sioni kama sisi ni sehemu yao ya kututendea haki. Kupitia mafunzo haya nitaenda kuwaelimisha kusema na sisi walemavu tunataka haki yetu, tunaweza.
Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.